Kwa kawaida katika jamii yoyote ya mwanadamu, kuzaliwa kwa mtoto ni swala la shangwe. Hicho ndicho kilichotokea Alhamisi ya Oktoba 29 mwaka 1959 katika kitongoji cha Katoma, kata ya Bugando, tarafa ya Nzela, wilaya ya Geita, alipozaliwa Dr. John Walwa Joseph Magufuli. Miongoni mwa walioshuhudia kuzaliwa kwake, hakuna hata mmoja alijua kwamba miaka 56 baadaye mtoto huyo angekuja kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amiri jeshi mkuu wa majeshi ya ulinzi na usalama na mmoja wa viongozi mashuhuri kabisa duniani, lakini pia kupata wadhifa mkubwa wa kuwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi ambacho ndicho chama dola kwa sasa. Wazazi wake Magufuli, Marco Nyahinga na Suzana Musa, ambao kati ya mwaka 1960 na mwaka 1961 waliamua kuvuka ziwa Victoria kutoka Katoma Nkome, wilaya ya Geita, mkoa wa Mwanza wakati huo, kwenda kijiji cha Lubambagwe kilichopo Chato, wilaya ya Biharamulo, mkoa wa Kagera wakati huo, kutafuta fursa za kiuchumi. Mwandishi Mathias Kabadi anaielezea familia ya John Magufuli kama familia ya kawaida kabisa ya wakulima na wafugaji yenye malezi na maadili mema na msimamo wa hali ya juu. Ni familia yenye ari na utashi katika kujituma, kuchapa kazi kwa maendeleo yao na taifa kwa ujumla wake. Ni familia iliyopata mafanikio na mageuzi makubwa ya maendeleo kwa kuchapa kazi kwa bidii na maarifa. Lakini anaendelea kwa kusema kwamba kama zilivyo koo nyingi kabisa za kabila la Wasukuma tangu enzi za kale, anaandika Kabadi, familia hii wanachukia sana mambo ya ubabaishaji na uvivu katika kuchapa kazi za maendeleo, ulaghai, wizi au ubadhilifu na udanganyifu wa aina yoyote ile. Ni familia ya watu wakarimu wenye desturi ya kupenda kuwasaidia watu kwa mahitaji mbalimbali. Kuhusu jina la Pombe, mtazamaji, mwandishi huyo anafafanua kuwa siku aliyozaliwa John Pombe Magufuli, bibi mzaa baba yake alimuita Walwa kwa sababu siku hiyo nyumbani kwao bibi huyo kulikuwa na shughuli ya kuchuja pombe iliyotengenezwa kwa ulezi ambayo kwa lugha ya Kisukuma huitwa mapuya au kwa jina jingine huitwa shidugugu. John Pombe Magufuli alianza elimu ya msingi katika shule ya Chato mwaka 1967 na kuhitimu mwaka 1974. Alifaulu na kuchaguliwa kujiunga na shule ya seminari Katoke iliyoko Biharamulo aliposoma kidato cha kwanza na cha pili mwaka 1975 na mwaka 1976, na baadaye alihamia shule ya sekondari Leki iliyopo jijini Mwanza aliposoma kidato cha tatu na cha nne mwaka 1977 mpaka mwaka 1978. Baada ya kufaulu elimu ya sekondari, John Magufuli alijiunga kidato cha tano katika shule ya sekondari Mkwawa iliyopo mkoani Iringa kati ya mwaka 1979 na mwaka 1981. Kuanzia mwaka 1981 na mpaka mwaka 1982 alijiunga na chuo cha ualimu Mkwawa kilichoko mkoani Iringa kusomea stashahada ya elimu ya sayansi alikobobea kwenye masomo ya kemia, hisabati pamoja na elimu. Mara baada ya kuhitimu masomo yake chuo cha Mkwawa, alianza kazi ya ualimu katika shule ya sekondari Sengerema akifundisha masomo ya kemia na hisabati. John Pombe Magufuli alifanya kazi hiyo kuanzia mwaka 1982 hadi mwaka 1983 ambapo alijiunga na Jeshi la Kujenga Taifa JKT kwa mujibu wa sheria katika kambi ya Makutupora iliyoko jijini Dodoma. Kuanzia Julai hadi Disemba mwaka 1983 alifanya mafunzo hayo. Baadaye kuanzia mwaka 1984 mwezi Januari alijiunga na kambi ya Makuyuni mkoani Arusha ambapo alitumikia hadi mwisho wa mafunzo yake. Kwa mujibu wa baadhi ya walioshiriki naye mafunzo ya JKT, ndugu Magufuli alikuwa mtu wa kujituma na kufanya kazi wakati wote. Mwaka 1985 alijiunga na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kusomea shahada ya sayansi ya elimu akibobea katika kemia na somo la hisabati. Kipindi akiwa chuo kikuu, Magufuli alijituma sana katika masomo yake na alihitimu chuoni hapo mwaka 1988.
Kumbukumbu zinaonyesha kuwa mwaka 1989 hadi mwaka 1995 alifanya kazi katika kiwanda cha Nyanza Cooperative Union Limited akiwa mkemia. Wakati huo alianza masomo ya shahada ya uzamili ya sayansi katika chuo kikuu cha Stanford kilichopo nchini Uingereza kwa kushirikiana na chuo kikuu cha Dar es Salaam kati ya mwaka 1991 mpaka mwaka 1994. Baadaye aliendelea na elimu ya juu zaidi ya shahada ya uzamivu, yani PhD ya kemia katika chuo kikuu cha Dar es Salaam ambayo aliisomea huku akiendelea na majukumu mengine serikalini na kuhitimu mwaka 2009. Ukirejea huko Chato sasa mkoani Geita, wapiga kura wengi jimboni kwake waliamini Dr. Magufuli hakuwa na ndoto ya kuwa mwanasiasa hadi aliposhawishiwa na wazee kugombea ubunge baada ya wao kubaki wanyonge kwa muda mrefu. Kwa mara ya kwanza Magufuli aliamua kujitokeza na kugombea ubunge katika jimbo la Chato. Baada ya kushindwa katika uchaguzi mkuu wa mwaka 1990, Magufuli hakukata tamaa kabisa. Mwaka 1995 alijitosa tena katika jimbo la Chato, wakati huo likijulikana kama jimbo la Biharamulo Mashariki, ambapo aliwania ubunge kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi CCM na safari hii alishinda. Wakati huo sasa, Rais wa awamu ya tatu Benjamin William Mkapa alimteua John Pombe Magufuli kuwa naibu waziri wa ujenzi katika kipindi chake cha kwanza cha ubunge. Hii ni kutokana na kazi kubwa aliyokuwa ameifanya kwenye serikali ya awamu ya tatu katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2005. Magufuli alikuwa mmoja wa wabunge waliopita bila kupingwa jimboni kwake. Rais wa awamu ya nne Dr. Jakaya Mrisho Kikwete alimteua kuwa waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi. Dr. John Pombe Joseph Magufuli alianza mbio za kugombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania siku ya Alhamisi ya Juni 4 mwaka 2015 alipochukua fomu ya kuomba kuteuliwa na Chama cha Mapinduzi CCM. Baada ya mchakato uliojaa msisimko wa ushindani mkubwa, Dr. Magufuli aliingia tano bora katika mchujo uliowaondoa wagombea wengine 33 na hatimaye aliingia tatu bora kabla hajaibuka kidedea kama mgombea wa urais kwa tiketi ya CCM na hatimaye kuchaguliwa kuwa rais wa awamu ya tano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tarehe 12 Julai mwaka 2015 alichaguliwa kuwa mgombea urais wa Tanzania kupitia Chama cha Mapinduzi akiwa na mgombea mwenza Samia Suluhu Hassan. Tarehe 29 Oktoba mwaka 2015, Tume ya Taifa ya Uchaguzi ilimtangaza kuwa rais wa awamu ya tano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa ushindi wa kura milioni 8,882,935 sawa na asilimia 58.46 pamoja na makamu wa rais Mama Samia Suluhu Hassan. Katika hatua nyingine tena, Rais Magufuli alisifiwa na wengi na sababu ilikuwa ni kupinga dhuluma ya kiuchumi kutoka kwa kampuni zilizochimba dhahabu kwa wingi na kusomba makontena ya makinikia zikiingiza taifa hasara la shilingi trilioni nyingi kabisa. Hatimaye serikali ilikubaliana na kampuni ya Barrick kufuta kampuni tanzu ya Acacia na kuanzisha mpya iliyojulikana kama kampuni ya Twiga, ambapo serikali inamiliki asilimia 16 za hisa. Mnamo Oktoba 2019 alifanikiwa kuhamia jijini Dodoma, jiji lililoteuliwa tangu zamani kuwa makao makuu ya nchi. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa jijini Dar es Salaam na makamu wa rais Mama Samia Suluhu Hassan, imeeleza kuwa Rais Magufuli amefariki dunia tarehe 17 Machi 2021 katika hospitali ya Mzena jijini Dar es Salaam alipokuwa akipatiwa matibabu. Taifa la Tanzania lipo katika majonzi makubwa, masikitiko, lakini taifa la Tanzania lipo katika kipindi cha mpito likiwa na matazamio makubwa kabisa ya kwa namna gani Watanzania na nchi jirani wataomboleza kifo cha Jemedari Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Na hii ndio historia fupi ya Dr. John Pombe Magufuli, kuzaliwa kwake, elimu aliyoipata, kazi yake mpaka mauti inamkuta tarehe 17 Mei 2021 na 21.